Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Kangi Lugola ameliagiza jeshi la polisi nchini kuondoa vikwazo vinavyotajwa kuleta usumbufu kwenye sekta ya utalii, ikiwemo kusitisha usimamishaji holela wa magari ya utalii wawapo barabarani. Vilevile, Kangi Lugola ametoa maelekezo kwa jeshi hilo kubadilisha utaratibu wa kuwakamata madereva wanaobeba watalii kwa kosa la mwendo kasi, akiwataka kuorodhesha picha na vielelezo vya gari husika na kuipeleka kwa mmiliki wa kampuni ya utalii ya gari lililotenda kosa. Ramadhani Mvunge kutoka Arusha anaripoti zaidi.
Tunaipenda serikali.
Maelekezo hayo ya Waziri wa Mambo ya Ndani ameyatoa akiwa jijini Arusha baada ya kupokea malalamiko ya wadau wa sekta ya utalii kuhusu mambo wanayoona kama vikwazo katika shughuli nzima za utoaji wa huduma hiyo nchini.
Mimi nimepewa sticker, nimeshalipia leo. Imeandikwa usalama barabarani, gari yako imeshachekiwa. That is the sticker. Nikapiga na picha kabisa nikaituma. What is the meaning of this sticker? Haina sababu, kwa sababu ukitoka na sticker hapo sasa, ukifika pale mbele umeshapigwa mkono, washa indicator, kanyaga breki, piga hazard, triangle iko wapi?
Tulizoea siku za nyuma, askari akikukamata atakuonya, ataongea na wewe vizuri na nini, lakini sasa hivi akikwambia tu lete leseni, ujue ana load kwenye mashine.
Kabla ya Waziri Kangi Lugola kutoa maelekezo yake kwa jeshi la polisi katika kikao hicho, mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amekaririwa akisisitiza umuhimu wa kuwepo kwa utaratibu wa aina moja katika kuhudumia kundi hilo linaloliingizia taifa fedha za kigeni.
Hatuwakatazi polisi kufanya shughuli zao. Tunataka wawe a bit organized, kwa sababu hawa ni kama diplomats. Mtu amesave hela zake kwa miaka pengine 10, anasema anakwenda kuenjoy Tanzania. Akifika huko anakutana na changamoto zetu za ndani, tunamuhusisha na yeye wa nje ambaye wakati mwingine hazimuhusu.
Hilo inabidi litekelezwe kuanzia sasa nchi nzima kwenye sekta ya utalii. Lazima jeshi la polisi litoe mchango wa kuongeza pato la taifa kupitia sekta ya utalii, na hivyo tufikie uchumi wa kati kwa kuhakikisha kwamba kuanzia leo tunaondosha usimamishaji wa magari usio wa lazima. Na ma-RPC wote, na sasa nasemea nikiwa hapa, mtengeneze utaratibu, na hasa hapa Arusha sasa RPC, kesho mwe mmebainisha ruti zile za kuhudumia watalii.
Sekta ya utalii inachangia takriban asilimia 17 katika pato la taifa na hivyo kuwa sekta muhimu miongoni mwa zile sekta ambazo zinategemewa katika uchumi wa nchi. Na mtazamo wa Waziri wa Mambo ya Ndani Kangi Lugola ni kuhakikisha hakuna mtalii yoyote anayekumbwa na bugdha ya aina yoyote awapo hapa nchini. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.